Ambazo sijui nitazitumiaje, lakini mniombee tu. Haleluya. Ni somo langu lilikuwa kama refu hivi, lakini kwa mujibu wa ratiba kiukweli nina dakika kama 5. Nasi sijui, niombeeni nifanye dakika hizo kidogo nione nitafikia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazoezi kagumu. Tulijifunza mchana jinsi ambavyo Yesu alijaribu kujifafanua, kujieleza jinsi ambavyo yeye ndiye kweli, yeye ndiye nuru, na tuliona akijaribu kuonesha kwamba ni Mungu pia, maana Ibrahimu asijakuwako yeye yupo, na huyo ndiye anataka tumfahamu. Anao uwezo wote, ana uwezo wa kutusaidia katika changamoto zetu, lakini pia anao uwezo wa kutuongoza katika utumishi. Sasa wakati amejifafanua hivyo na akaishia kuambia kwamba Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Wale Wayahudi wakamwambia, sasa wewe ni kijana mdogo sana, hujapata hata miaka 50, na wewe unasema kwamba umemwona Ibrahimu. Na Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Wale watu wakaokota mawe ili wampige, wamtupie, yeye akajificha. Sasa ile sura inayofuata anasema hata alipokuwa akipita, ametoka huko sasa, alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu. Anatoka huku anakwenda huku, anamkuta mtu namna gani? Kipofu tangu kuzaliwa. Fungu la 9, sura ya 9 hiyo aya ya kwanza kitabu cha Yohana. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Mwalimu au Rabi, nani aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi, halo, wala wazazi wake hawakutenda dhambi, hata yeye azaliwe kipofu. Imetokea hivi ili kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Mimi huwa nawaambia tu kwamba hata Mungu aliruhusu niwe na muonekano huu ili kazi zake zidhihirike ndani yangu. Nataka nikwambie, vyovyote unavyopitia, ikiwa Mungu amekuona akaruhusu upitie hiyo changamoto ukapata matokeo ya hiyo changamoto, mshukuru Bwana. Mungu anakutakasa. Halo? Mungu anafanya nini? Anakutakasa. Na akasema kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Yeye aliyenipeleka, Baba wa wapi? Wa mbinguni, aliyenipeleka. Aliyempeleka nani? Yesu kuja ulimwenguni. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku unakuja au waja asipoweza mtu kufanya kazi. Usiku una mambo mengi. Inawezekana ukafika mahali umri ukawa umeenda, huwezi kufanya kazi katika viwango vinavyotakiwa. Umechoka, umezeeka. Usiku unakuja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Anazidi kusisitiza. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate wapi? Halo? Alitema mate wapi? Chini. Akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Neno Siloamu maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi, anafanya nini? Anaona. Basi jirani zake wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana naye tu. Yeye mwenyewe akasema, wapendwa, msiandikie wino, msiandikie mate na wino upo. Yeye mwenyewe akasema hapana, mimi ndiye. Fungu la 10. Basi wakamwambia, macho yake yalifumbuliwa, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule. Halo? Nani jamani? Mtu yule aitwaye nani?
Yesu alifanya nini? Tope akanipaka wapi? Macho, akaniambia nenda wapi? Siloamu, kisha ufanye nini? Ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kufanya nini? Kuona. Mtu yule, unajua hata ukienda kupeleka injili, hata ukienda kuhubiri, usiwe na maneno mengi. Wewe waambie tu kwamba yuko anayeitwa nani? Yesu. Na Yesu anasema nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje wapi? Unajua unatumia nguvu nyingi sana. Mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia nenda Siloamu ukafanye nini? Ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kufanya nini? Kuona. Wakamwambia yuko wapi huyo? Akasema mimi sifanye nini? Sijui. Simumtafute, kwani hamumfahamu? Basi wakampeleka kwa Mafarisayo, wakaona hawa ngoja tuwapeleke kwa wataalamu wanaoitwa Mafarisayo. Wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato. Ilikuwa ni nini? Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho, basi Mafarisayo nao wakamuuliza jinsi gani, walimuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya nini? Juu ya macho, nami nikafanya nini? Nikanawa, sasa nafanya nini? Naona. Jamani, yani unajua wewe usihangaike, shuhudia matendo makuu ambayo Mungu amefanya nini? Ametenda. Ni injili tosha. Haleluya. Huyo ndiyo Yesu. Kwamba alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, na sasa nafanya nini? Naona. Baadhi ya Mafarisayo, sasa Mafarisayo nao wakagawanyika makundi mangapi? Baadhi ya Mafarisayo wakasema mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki nini? Sabato. Wengine wakasema awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizi? Kukawa na utengano kati yao, wakawa makundi mangapi? Ukifaulu kupasua watu wakatoka wakagawanyikana, umefaulu, kuliko ukiwakuta wote afu wakawa na nia moja ya upande huu mmoja. Wakagawanyika, wakapasuka kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu, wanamwambia sasa ni mara ya tatu. Wale walimuuliza akawajibu, wakampeleka kwa Mafarisayo akawauliza, wakamuuliza akawajibu. Sasa tena wanaendelea tena. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, Mafarisayo sasa, lakini na wale wa kwanza, jumla inakuwa mara ya ngapi? Mara ya tatu. Wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyofumbua macho? Yaani amekufumbua macho na Sabato. Akasema ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani? Ni nabii. Yesu ametenda nini katika maisha yako? Huyu kipofu huyu anasema, unataka kujua habari zangu ninamtazama kama nani? Huyo ni nani? Ni nabii. Na mimi nakuuliza, Yesu ni nabii sio nabii? Halo? Yesu ni nabii sio nabii? Yesu ni nabii. Alitoa unabii na ulitimia na unaendelea kutimia. Akasema ni nabii. Aha. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu. Yaani sasa wanasema kumbe wewe ulikuwa unafanya geresha tu, wewe sio kwamba ulikuwa kipofu. Ulikuwa unaona wewe. Ulikuwa unajifanya unakaa barabarani unaomba eti usaidiwe, kumbe inaonekana wewe sio namna gani? Sio kipofu. Kisha eti hawakusadiki ya kuwa alikuwa kipofu, kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema ya kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona? Hao wazazi nao akili zao mbovu. Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatufanyi nini? Hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Hawa wazazi hawa, ningekuwa na fimbo wangechapwa kwanza. Mtoto wako ana tatizo, amefanyiwa muujiza na unajua, halafu unasema muulizeni eti ni mtoto wetu lakini hatujui anavyopata kuona. Lakini basi huenda na sisi tunafanya hivyo hivyo. Sasa Wala hatujui nani aliyemfumbua macho. Ndipo anasema muulizeni nani? Yeye mwenyewe. Yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Yaani hawa wazee hawa wazazi yani haya, yani hatuwezi kuwalaumu sana. Fungu la 22, wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, sio kwamba hawakumjua aliyemfumbua macho, ila waliwaogopa nani? Wayahudi. Kwa nini waliwaogopa Wayahudi? Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekubaliana au wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo, mtu akimkiri kuwa ni nani? Ni Kristo, atatengwa na nini? Atatengwa na kanisa, atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni nani? Yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa, wanajua Yesu alikuwa na mapambano makubwa sana. Tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye nini? Maana sura ya nyuma amesema kwamba ana pepo. Hapa wanasema tunajua ni mwenye nini? Mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui. Hiyo mnajua nyi wenyewe. Kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Najua neno ngapi tu? Najua neno moja tu, kwa mimi nilikuwa kipofu, sasa nafanya nini? Mimi nampenda huyu jamaa huyu. Nilikuwa kipofu, sasa naona. Haleluya. Wewe fikiria mimi saizi hapa sina mkono, si ndio? Alafu Mungu atende muujiza hapa, mkono pap unapatikana hapa. Jamani. Halafu eti mzazi wangu anakuja anasema kwamba bwana huyu najua ni kijana wetu, ila amepataje huo mkono? Mimi sifanye nini? Hao wazee wanakuwa wanajielewa kweli hao? Hao wana matatizo. Sasa na huyu jamaa anasema najua neno ngapi? Kwamba nilikuwa kipofu, sasa nafanya nini? Naona. Basi wakamwambia alikutendea nini? Hiyo ni mara ngapi wanamuuliza sasa? Alikutendea nini? Alifumbua macho yako jinsi gani? Unajua mtu aliyekosa hoja anarudia rudia mambo yale. Kama mjagundua, mtu ambaye ukimshinda kwa hoja unakuta na anarudia, ulimjibu anarudia tena, ujue huyo hana hoja. Hawa jamaa wamekosa hoja. Alifumbua macho yako jinsi gani? Akawajibu. Sasa sikiliza, naye amechoka. Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkufanya nini? Hamkisikia. Mbona mnataka kusikia tena? Hivi ninyi nanyi, halo, mnatakiwa kuwa wanafunzi wake? Anatoa wito. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wito una namna nyingi, unaweza ukatoa wito kabla hujaanza kuhubiri. Akasema hivi na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu. Kama kuna jambo la kushangaza ni lipi? Ni hili. Tungekuwa kule Kigoma tunakasema ni kitangaza. Yaani ni ajabu kabisa. Hii ni ajabu, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui alikotoka na amenifumbua macho. Yaani unajua kuna vitu, yaani ametenda muujiza, nilikuwa sioni, sasa nafanya nini? Halafu mnasema hamumjui. Hivi mnataka nini sasa? Twajua ya kuwa Mungu, unajua hubiri linaendelea hapo. Twajua Mungu kuwa, au tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye nini? Wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha nani? Mungu na kuyafanya mapenzi yake, humsikia huyo. Tokea hapo hajawahi kusikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeliweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu. Kumbuka lile swali, nani aliyetenda nini? Mwanzoni pale, nani aliyetenda nini? Dhambi. Eti ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nao wanatufundisha sisi? Sisi bwana ni tunajua mambo bwana, unatufundisha sisi? Wakamtoa nje na yeye wakamuondoa kwenye sinagogi.
Yaani mpaka unashindwa kuelewa. Huyu jamaa anashangaa. Wakamtoa nje. Sasa kuna watu wanajua kujivunia maisha kwamba mimi Bwana ndio nilikuwa mwanzilishi wa kanisa hili la Kibangu Juu. Sijui nani alikuwa mwanzilishi hapa, mimi sijui. Wakati wa kutenga kanisa huwa kuna wale watu tunasema pillars, wanakuwa watu wangapi wale? Wakati pale wanakuwaga mgogoro pia. Unajua kuwa pillar, kuwa sehemu ya wale watatu, sio kwamba wewe sasa ndiye unatakiwa kuwa mzee wa kanisa kila siku. Ila maana yake ni kwamba lazima wawepo waanzilishi ili kanisa lifanye nini? Liwe organized, lipangwe. Sasa wengine wanajivunia kwamba ni Wakristo wa miaka mingi, wengine wanajivunia kwamba wao ni watoto wa wachungaji, wengine wanajivunia kwamba mimi baba yangu alikuwa mzee wa nini? Wa kanisa. Haimaanishi kuzaliwa katika imani kwa kutosha kukufanya wewe kuwa Mkristo mkamilifu. La hasha. Sikiliza sasa, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Je, unamwamini mwana wa Mungu? Na mimi nawauliza, jamani, tunamwamini Yesu? Jamani, ninyi mnamwamini Yesu? Huyo ndio ambaye tumejifunza kumjua habari zake. Haleluya. Naye akamuuliza, wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, naamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko anakula kiapo, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona wafanye nini? Ili wao wasioona nao wafanye nini? Aha, nao wanaoona wawe namna gani? Unajua, ngoja nikwambie, Yesu amekuja hapa, kama unaona amekuja ili uwe namna gani? Uwe kipofu. Yaani amekuja ili wewe uwe namna gani? Kipofu. Ila amekuja tena kama amemkuta mtu ni kipofu apate kufanya nini? Kuona. Sasa anakuja kwa matukio mangapi? Kama unaona akubadilishe uwe namna gani? Kipofu. Na kama wewe ni kipofu akufanye ufanye nini? Uone. Hiyo ndio kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya. Na utaniuliza inakuwaje sasa? Hivyo hivyo. Hatujadiliani na Biblia. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo wakamwambia, je, na sisi tu vipofu? Unasemaje? Mbona hatukuelewi? Unataka kutuambia na sisi ni vipofu? Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na nini? Aha. Kama mngekuwa vipofu msingekuwa na nini? Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inafanya nini? Inakaa. Aha, maana yake ni kwamba amekuja ulimwenguni ili walio vipofu wapate kufanya nini? Kuona. Na wale wanaoona wawe namna gani? Vipofu. Maana yake ni kwamba kama wewe unajiamini, unajua kila kitu bila kumtanguliza Yesu, wewe unajidhania unaona, kumbe wewe ni namna gani? Ni kipofu. Kwa hiyo amekuja kukudhihirishia kwamba hicho unachodhani unajua, kumbe hufanyi nini? Hujui. Wewe sasa ni kipofu mpaka sasa. Na ndio maana aliwaambia, tulisoma ile kwenye Yohana wa kwanza, amasema kama hauna upendo katika jamii, wewe ni namna gani? Ni kipofu na giza linakuzunguka kila kona. Na ndio maana Biblia mahali fulani inasema kwamba ajidhanie kuwa amesimama, aangalie asifanye nini? Asianguke. Ukidhani unaona, angalia sana, utakuwa kipofu. Lakini basi ni afadhali uwe kipofu, maana yake ni kwamba umekuwa tayari kuongozwa na nani? Na Yesu. Maana kujifanya unaona ni kujiamini kwa nguvu zako wewe mwenyewe bila kumtegemea Mungu. Ninachotaka kusema jioni ya leo ni kwamba Mungu atusaidie tukubali kuwa vipofu ili tuone katika Kristo. Anayejitania kwamba amesimama, angalia asifanye nini? Asianguke. Haleluya. Jioni ya leo Mungu atusaidie sana. Mungu atujalie Moja ya jambo la msingi sana ambalo tutakuwa kuondoka nalo jioni ya leo, kubali kuwa kipofu, Yesu akufumbue macho. Kubali kuwa kipofu, Yesu akufumbue nini? Macho. Uwatakase kwa ile nini? Kweli. Neno lako ndio nini? Kweli. Mtu akisema nampenda Mungu na anamchukia ndugu yake, huyo mtu ni namna gani? Ni mwongo. Hawezi kusema anampenda Mungu wakati anamchukia jirani yake. Mungu ambaye hajamuona anawezaje kusema nampenda wakati yule anayemuona anafanya nini? Anamchukia. Wangapi jioni ya leo wanasema Mungu wangu nisaidie, basi nitambue kwamba mimi ni kipofu, nahitaji Yesu nipe uwezo wa kuona, nifai kwa uzima wa milele. Kwa nini msisimame jioni ya leo ili Bwana atusaidie tunapofika hitimisho la mfululizo wa semina zetu jioni ya leo? Basi kupitia kisa cha huyu kijana, sijajua alikuwa ni kijana mdogo au mkubwa kiasi gani, lakini huyu aliyezaliwa kipofu, katika kuzaliwa kwake katika hali hiyo, alipotambua uwezo na ukuu wa Mungu, alikubali kushuka na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunarudia sana somo hili? Hata tuongee sana, ikiwa hatutashuka na kumtegemea Yesu katika kila hali, kukaa kwetu hapa ni kitu namna gani? Ni bure. Lakini Mungu atusaidie jamani, tudumu kuamini uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Tudumu kuamini uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Anaweza kufumbua macho yetu yaliyokuwa hayaoni, mazingira ya maisha ya dhambi. Tumedumu katika maisha ya kutenda dhambi, tumekuwa waongo, tumekuwa watoto wana wa Ibilisi, lakini kupitia kutegemea uwezo wake atuhamishe kutoka katika kundi moja huku tulikobobea huku, atulete katika nafasi nzuri ya kumtegemea yeye. Haleluya. Bwana tubariki sana tunapofanya maamuzi haya. Kambi tubadilishe, tukatembee katika upya wa mitazamo yetu na kumwamini Yesu. Huko ndiko kumjua Yesu. Lakini nisiache kutoa wito mwingine tena jioni ya leo, ikiwa una nia ya kubatizwa. Ikiwa una nia ya kubatizwa, nimetoa wito siku zote, lakini basi natoa tena wito siku ya leo. Na ubatizo kwa mujibu wa ratiba ni kesho. Na sijajua kama tutakuwa na mtu wa kubatiza, lakini inawezekana upo. Pia katika dakika za mwisho hivi inaweza katokea kama yule mwizi msalabani akasema unikumbuke katika ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamwambia umepata. Nitakapokuja katika ufalme nikiwa mfalme utaishi pamoja nami. Kuna mtu yeyote anasema Mungu wangu na mimi nisaidie, na mimi nataka nibatizwe, njoo mbele niombe kwa ajili yako. Kama kuna mtu yuko tayari kwa ubatizo, njoo. Tutakuwa na ubatizo huenda kesho. Ratiba yetu nasema kesho tutakuwa na ubatizo. Kuna mtu yeyote katikati yetu anasema kwa kweli mimi niko tayari kwa ubatizo? Kuna mtu yeyote? Kuna mtu yeyote? Asante sana mchungaji, tumshike mkono kumtia moyo. Bwana akubariki sana. Asante sana, Bwana akubariki. Kuna mtu mwingine tafadhali? Mbinguni kuna furaha hata kwa mtu huyu. Tangu tumeanza kambi leo Bwana ametenda muujiza wake. Haleluya. Maana kwa kweli lakini mbinguni kuna furaha, malaika wanafurahi. Haleluya. Kuna mtu mwingine? Kuna mtu mwingine? Kuna mtu mwingine? Kuna mtu mwingine tafadhali? Kuna mtu mwingine? Basi nitoe tena nafasi nyingine ikiwa kuna mgeni, achana na wale wa jana. Kuna mwingine amekuja leo, ni mgeni wetu, sio Mwadventista, lakini amefurahia mafundisho yetu ya mikutano ya makambi na amekuwepo hapa kushiriki pamoja nasi. Nahitaji nimpe zawadi. Kuna mgeni yeyote amekuja katikati yetu, nimpe zawadi tena jioni ya leo? Kuna mtu yeyote mgeni aliyekuja, labda umekuja na mgeni, mlete tumpe zawadi. Kuna mgeni yeyote kaja kati yetu, Napohitimisha basi nami nitoe zawadi. Jamani, tumekuja wenyewe bila wageni jamani. Basi Bwana atubariki sana. Naomba nimkaribishe Mchungaji Maliva aweze kutubariki kwa ombi. Kimwombea huyu dada ambaye ni mtu pekee ambaye amejitoa jioni ya leo kwa ajili ya ubatizo, ili Mungu aweze kumshindia katika maisha ya imani na safari ya Ukristo. Kwa hiyo na utaombea mkutano huu, Mungu atusaidie. Karibu.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu uliye mtakatifu sana na Mungu uliye mkuu, katika saa hii ya jioni tuna kila sababu ya kushukuru kwamba umependa tuwepo katika eneo hili katika masaa kama haya. Asante kwa kuendelea kutubariki kwa mahubiri, umemtumia mtumishi wako kuwa baraka kwetu. Yote ambayo yamesemwa, akiyasoma, akifafanua, yaweze kuendelea kuwa na nafasi katika maisha yetu, yatusogeze sana karibu na mapenzi yako.
Amen.
Tunasema asante kwa sababu ya kusanyiko hili. Umemwezesha kila mmoja kuchukua fursa hii nzuri kuitumia kwa ajili ya kukusikiliza unapoongea kupitia kwa neno lako. Ombi letu kama tulivyo, endelea kutubeba kwa mikono yenye nguvu ili tuendelee kukushukuru kwa wokovu mkuu ambao Bwana umeutenda kwetu.
Amen.
Dada huyo ambaye yuko kati yetu tunamkabidhi kwako, kuendelea kumbariki na kumtia nguvu, na kwa maamuzi ambayo ameyafanya akitaka kukufuata wewe kwa njia zako zote, basi umbariki.
Amen.
Haja ya nia yake unaijua. Anahitaji kuokolewa, anahitaji kuwa na sehemu katika ufalme wa mbinguni. Ombi letu katika jioni ya leo, samehe dhambi zote. Dhambi za jana msamehe, za leo msamehe, na za kesho na za milele. Lakini zaidi sana, endelea kututia moyo sisi tukiwa pamoja na yeye katika jioni hii, tuendelee kukutafakari kwa sababu unaokoa.
Amen.
Basi kama kuna wengine pia, endelea kuongea nao. Na Roho Mtakatifu anayetenda kazi kwa namna ya pekee sana, endelee kuongea na kila mmoja, atafakari maisha yake, asalimishe maisha yake kwako kabla mlango wa rehema hujafungwa ili aokolewe.
Amen.
Basi tunaamini kujikabidhi kwetu kwako kumepokelewa. Tunaomba na kushukuru kwa jina lake Yesu. Amen.
Amen.
Basi nashukuru.
Bwana awabariki sana.
Nione yule ambaye rafiki kwa ajili ya ubatizo, nikuombe mzee Mzava, basi utakuwa naye hapo ndani kwa namna ya mazungumzo zaidi. Karibu hapo ndani, na hapa tutakuwa tumefikia kuhitimisha ibada yetu kwa jioni ya leo, na zoezi letu la vitabu tunalifunga kesho. Mzee Felix Matayo mwinjilisti, tunaomba kesho tukawe na takwimu kamili ya zoezi zima la vitabu na muiandae vizuri. Na yule ambaye hajapata mbaraka wa kushiriki kwenye zoezi zima la vitabu, basi una nafasi hiyo pia kesho, ona wasawa kwenda kujumuika ili kuweza kuwa na nafasi ya mibaraka kupitia vitabu. Na Bwana awabariki sana.